Serikali imeanzisha zoezi la kusajili wanabodaboda kwa njia ya kidijitali katika kaunti zote nchini, ikiwa ni mojawapo ya mikakati inayolenga kuifanyia marekebisho sekta hiyo. Waziri wa Usalama wa Taifa Daktari Fred Matiang'i na mwenzake wa teknolojia Joe Mucheru, ambayo walifanya kikao na wawakilishi wa sekta ya bodaboda, walisema waendeshaji pikipiki wanahitajika kujisajili kidijitali kupitia vyama vyao vya ushirika katika ngazi za kaunti. Wadau katika sekta hiyo wameunga mkono hatua hiyo kikamilifu.
Siku chache baada ya uzinduzi wa mfumo wa kidijitali wa usajili wa wanabodaboda, sasa serikali imeanzisha zoezi la kuwasajili wanabodaboda hao kidijitali kupitia chama cha wanabodaboda nchini. Waendeshaji hao watalazimika kujiunga na vyama vya ushirika almaarufu SACCO kabla ya kujisajili ili kuwaruhusu kuendesha shughuli zao.
When you are organized as a SACCO, your potential is recorded and it's known. It's easier for even government to stand surety for you to get a facility to invest and increase your potential as it were. So let us register in the SACCOs. I love the idea of having a digital register. I love the idea of the identification that I'm seeing here. This is the way we are going as a country. And ask each one of your friends to ensure that they have registered in the SACCOs. We maintain a digital record.
If you are already your sector has more money than the government is transferring to the counties. More than 370 billion. Your sector. Mufanye hesabu. You're big. And you can transform. You are the people paying even the taxes. Hii serikali ni yenu. This government is yours. This country is yours.
Waziri wa Usalama wa Taifa Daktari Fred Matiang'i, aliyekuwa ameandamana na mwenzake wa habari, teknolojia na mawasiliano Joe Mucheru, alisema serikali inaendelea na mashauriano na wanabodaboda na wadau wengine ili kubuni sheria mpya za kudhibiti sekta ya bodaboda. Matiang'i alisema sekta hiyo ni muhimu katika ukuzaji wa uchumi wa taifa na hivyo ipo haja ya wanabodaboda kuzingatia sheria na kanuni zilizopo ili kuhakikisha Wakenya wana usalama barabarani.
My brothers and sisters, this country belongs to all of us equally. So let us be responsible and reform this sector. And in reforming this sector, what I like about this meeting is the honesty and the sincerity with which your leaders are speaking, that this affects all of us.
Waendeshaji pikipiki kupitia vyama vyao waliahidi kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha mageuzi yamefanyiwa sekta hiyo.
You are ready to reform and you are ready to work with the government to ensure that we clean the boda boda sector in this country.
When the government comes in to support this sector, it's a very welcome move. There needs to be good coordination. We have had good support from NTSA.
Chama cha waendeshaji bodaboda humu nchini BK kimeahidi serikali kwamba sheria zote ambazo zimewekwa zitafuatiliwa na kutiliwa maanani ndiposa kusanifisha sekta hiyo.